Jina la Bwana libarikiwe, wapendwa wa Mungu. Saa hii tunawakaribisha katika somo letu la mwanamke ni nyumba ya kicheko, na somo hili linapatikana katika Mwanzo sura yake ya 2 na vesi ya 23. Kama vile nilivyowaambia kwamba katika somo hili kulikuwa mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza tuliona mwanamke ni dunia, mwanamke ni dunia ya mewe. Tukaona vile vile mwanamke utunza mewe, utunza mewe. Pia tukaona mwanamke ni mwingizaji baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Hayo ndiyo mambo ambayo tuliyaona wakati ule katika kipindi cha kwanza, na leo tunaingia katika kipindi cha pili kubwa. Katika kipindi cha pili kubwa tunaenda kwenye mchoro, tunaona nyumba ya kwanza ni nyumba ya nyasi, ni mfano wa mwanamke wa kijijini. Tunaingia katika nyumba ya pili, ni nyumba ya miti, ni mke wa mtaani, ni mwanamke wa mtaani. Tunaingia katika nyumba ya tatu, huyu ni mwanamke wa mjini. Tunaingia katika nyumba ya nne, mwanamke wa kizungu. Hawa wote ni aina ya wanawake, na wanawake wote wanapatia mtu kicheko, wanapatia mtu raha katika maisha ya mwanaume. Haijalishi kwamba ni wa kijijini, haijalishi kwamba ni wa mtaani, haijalishi kwamba ni wa mjini, haijalishi kwamba ni wa kizungu, wote wanaleta kicheko na wote wanaleta furaha, ikiwa kwamba watazingatia hatua hizi zote ambazo tunawaelekeza. Basi tunaingia katika awamu au hatua ya nne. Hatua ya nne inasema namna gani? Mwanamke hudondoza maneno matamu kwa mmewe. Mwanamke ni mtu mwenyewe anadondoza maneno matamu kwa mmewe. Wakati mwanamke anapodondoza maneno matamu kwa mmewe, huyu atakuwa ni nyumba ya kicheko na atakuwa nyumba ya furaha. Mwanamke sio kusema maneno ya upuuzi, sio kupuuzia mme wako, sio kudharau mme wako, sio kutusi mme wako. Hapana. Pia mwanamke sio kusema wazimu, maana kuna wanawake wengine wanasema kama wenda wazimu. Sio hivyo mbele za mme wako, lazima uwe na maneno matamu. Mhubiri sura yake ya 10 na vesi ya 13 inasema hivyo, mwanamke asiwe na maneno ya upuuzi na maneno ya upuuzi ya wazimu. Pia katika Methali 16:24, Methali 16:24, lazima mwanamke awe na maneno kama ya asali, maana asali ni tamu tena inaleta afya. Kwa hiyo maneno ya mwanamke lazima ilete afya na ilete tamu katika maisha ya mme wake, na huyo atakuwa nyumba ya kicheko na nyumba ya furaha. Tunaingia awamu ya tano. Awamu ya tano inasema namna gani? Afichaye siri za mmewe katika nyumba. Mwanamke lazima awe msiri, afiche siri za mme wake. Ikiwa kwamba mwanaume anakojoa, unaficha. Ikiwa kwamba mwanaume hana nguvu za ndoa au za kitanda za kujamiana, lazima unaficha. Kama yeye ni maskini, lazima unaficha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mwanamke ni mtu anayeficha siri za mmewe katika nyumba, sio kusema sema unafika tu unatuporomosha siri za mme wako. Hapana, wakati unapoporomosha siri za mme wako, basi unaacha tundu za kuingiza maadui. Mfano wa Rahabu. Rahabu alikuwa ni mbaraka. Rahabu alikuwa malaya, lakini wakati wapelelezi walipoingia katika nchi ya Yeriko, mfalme wa Yeriko alimwendea Rahabu, alificha wale wapelelezi. Katika Yoshua sura yake ya 2 mlango wa 3 mpaka mlango wa 6. Rahabu alificha wale wapelelezi, na matokeo ya Rahabu kuficha wale wapelelezi, wakati Waisraeli walipokuja na wakapambana vita katika mji wa Yeriko, hakika Rahabu alipona. Rahabu alinusuru familia yake yote, kwa sababu alikuwa msiri, hakufichua wale wapelelezi ambao walikuja kupeleleza Yeriko. Vile vile mfano katika Samueli wa kwanza sura yake ya 19 na vesi ya 13, Methali 25 na vesi ya 9. Samueli 19:13 ni mfano wa Mikali. Mikali ni mtoto wa Sauli. Mikali ni mtoto wa mfalme Sauli. Na wakati Mikali alipoolewa na mfalme Daudi, na kati ya Sauli na Daudi kulikuwa malumbano, kulikuwa vita, kulikuwa mgogoro. Jina la Bwana libarikiwe. Saulu alikuwa akitafuta Daudi amwangamize, amuue. Lakini sasa wakati Sauli alipoona kwamba mtoto wake Mikali ameolewa na Daudi, basi aliona kwamba nimepata nafasi mzuri ya kumwangamiza mfalme Daudi, ya kumwangamiza mtumishi Daudi. Na tunaposoma katika sura hii, wakati Daudi alipokuwa nyumbani mwake amekaa na mke wake Mikali, basi Sauli alituma wapelelezi waende kumshika Daudi, wamwangamize Daudi. Lakini Mikali hakufichua siri, hakusema kwamba Daudi ameenda sehemu fulani. Hakuna. Alimwambia Daudi kimbia, akamkimbiza Daudi, akamtoa katika dirisha, Daudi akakimbia. Na wakati Daudi alipokimbia, alichukua kinyago akaweka kwenye kitanda, akafunika vizuri kama mtu mwenyewe amelala kwenye kitanda. Jina la Bwana libarikiwe. Mikali hakufichua siri, hakumwambia baba yake kwamba Sauli, Daudi yeye huyu amelala kitandani. Hakuna. Wala hakutoa siri kwa wale wapelelezi ambao walimtafuta Daudi. Kwa hiyo Mikali alikuwa msiri. Vile ambavyo Daudi alikuwa akitembea, Mikali alijua, lakini hakumuonesha baba yake Sauli. Kwa hiyo mwanamke ni lazima awe msiri kwa mme wake. Je, wewe uko msiri? Hatua ya sita na ya mwisho, anayejali maumivu ya mmewe. Mwanamke lazima hajali maumivu ya mme wake, maana kuna wanawake wengi hawajali maumivu ya waume wake wao. Mwanaume anapogonjwa yeye ajali, mwanaume anapokuwa katika matatizo yeye ajali kabisa, hajali ajali. Kwa hiyo mwanamke ni lazima hajali maumivu ya mme wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema maumivu ni nini? Maumivu inaleta majeraha. Wakati mwanaume anapojiumiza, anapokuwa na majeraha au na kidonda, lazima uwe pamoja na yeye katika maumivu. Mwanaume anapogonjwa lazima uwe karibu na mme wako. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwanaume anapokuwa na stress, anapokuwa na mawazo mengi sana ya maisha, ni lazima unamsogelea mme wako, unakaa na mme wako, unafariji mme wako. Ikiwa kwamba ako na matatizo mbalimbali ya kiuchumi, lazima msogelee, umpe maneno mazuri, maana mwanamke ni mtu mwenye anadodoza maneno mazuri kama asali. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona mfano katika Samueli wa kwanza sura yake ya 21 mlango wa 4 mpaka 16. Samueli wa kwanza 21 mlango wa 4 mpaka 16. Tutaona ni mfano wa mke wa Ahabu Yezebeli, mke wa Ahabu Yezebeli. Tunaona Yezebeli wakati alipoona Mme wake hakule chakula, achangamuke, anakuwa na mawazo mengi kwa sababu alimwendea Naboti akamwambia kwamba hii shamba ambayo iko karibu na boma yangu, ningependelea kwamba unipe hayo na mimi nitakupa ingine shamba, lakini Naboti alikataa. Na wakati alipokataa, basi mfalme alikuwa na stress, mfalme hakukuwa na changamoto, mfalme kabisa alikuwa na huzuni. Na wakati Yezebeli alipoona mme wake kwamba anakuwa mtu ambaye achangamuke, alimuuliza, ni nini mme wangu? Sema. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati alipomwambia kwamba nilimwambia Naboti anipe shamba na Naboti amekataa. Oh, basi Yezebeli akaona kwamba mme wangu anakosa kula chakula kwa sababu ya shamba. Alimwambia kwamba acha kula chakula, mimi nitakupa hiyo shamba. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona katika wakati wa maumivu Yezebeli alikuwa banech, alikuwa karibu na mme wake mfalme Ahabu. Ndivyo ilivyo, lazima mwanamke awe karibu na mme wake wakati anapokuwa na maumivu. Kwa hiyo Yezebeli alifanya mbinu, akaandika barua ya uongo. Aliandika barua ya uongo na akatafuta mashahidi wa uongo, mashahidi wasiofaa. Jina la Bwana libarikiwe. Na akamwangamiza Naboti. Alimwangamiza Naboti kwa sababu ya huzuni ya mme wake. Kwa hiyo mwanamke ni mtu ambaye anakaa karibu na mme wake. Jina la Bwana libarikiwe. Unajiuliza, je, kweli mimi nimekaa karibu na mme wangu? Hayo ni maneno mazuri ambayo yanajenga nyumba, yanasababisha mwanamke kuleta kicheko na kuleta furaha katika boma. Tumesema kwamba boma sio ya vita, boma sio ya migogoro, boma sio ya matusi, boma sio ya mateke, boma sio ya mangumi. Hakuna. Boma ni nyumba ya kuleta kicheko, ni nyumba ya kuleta furaha. Lazima udondoze maneno matamu kwa mme wako, lazima uwe msiri wa mme wako, sio kusema sema tu. Hata mme wako akiwa jambazi namna gani, wewe si kutoa siri, lazima unamuombea. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa kwamba iko na tabia mbaya, wewe mwanamke lazima umuombee mme wako ili Mungu ambadilishe. Na tukasema jambo la mwisho, anayejali maumivu ya mmewe. Lazima mwanamke ajali maumivu ya mme wake. Ikiwa iko na shida, ikiwa iko na raha, lazima mushirikiane kwa pamoja, na unapofanya hivyo, basi wewe utaleta kicheko na utaleta furaha. Mme wako atajipiga kwenye kifua, atasema kwamba mimi nimeoa mimi. Haijalishi kwamba mwanamke iko wa kijijini, haijalishi kwamba mwanamke iko wa mjini, haijalishi kwamba mwanamke iko wa mtaani, haijalishi kwamba mwanamke ni wa kizungu. Wakati unapompa kicheko, wakati unapompa raha, basi wewe utajenga nyumba yako. Asanteni na Mungu awabariki. Naamini kwamba kuna bakia vipengele vingine vitatu ili somo letu lipate kukamilika. Asanteni sana. Ikiwa kwamba utafata somo hili, naamini kwamba ni njia mojawapo ya kuleta baraka katika boma lenu, na Mungu awabariki. Amen.